Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Karibu sana Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania. Nipende kuchukua fursa hii kuwashukuru wote ambao mmefika mahali hapa asubuhi ya leo. Sisi Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania tunatimiza miaka 20 tokea kuasisiwa kwa bodi hii. Bodi hii iliasisiwa tarehe 1 mwezi Julai mwaka 2003. Na mwaka huu ulipofika tarehe 1 mwezi Julai 2023 imeweza kutimiza miaka 20. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaelezea nini kilichofanyika ndani ya miaka 20, ambapo katika kipindi cha miaka 20 kwa mujibu wa sera ya michezo ya kubahatisha ya taifa ni kwamba bodi hii ama sekta hii ya michezo ya kubahatisha iliasisiwa kwa ajili ya kutimiza malengo makubwa mawili. Malengo hayo ni moja, sekta hii iweze kuchangia kikamilifu katika mfuko mkuu wa serikali kwa njia ya kodi, lakini ya pili ni kuchangia katika maendeleo ya jamii. Malengo hayo makubwa yameweza kufanikiwa katika kipindi chote hiki tokea sekta ilipoasisiwa ama bodi ilipoasisiwa, ambapo mchango kwa njia ya kodi umekuwa ukiongezeka. Kwa mfano, mwaka 2006 mchango uliotoka kwenye sekta ulikuwa ni bilioni 2, ilikuwa ni bilioni 2.3.8, lakini mwaka wa fedha 2022/23, na maana mwaka wa fedha uliopita, mapato kwa njia ya kodi yalikuwa ni shilingi bilioni 170.4. Kwa hiyo mnaweza mkaona kuna ongezeko kubwa sana la uchangiaji wa sekta.
Kama nilivyotambulishwa kwa majina, naitwa Sabrina Msuya, ni mwenyekiti wa shirikisho la makampuni ya kubeti Tanzania ama inaitwa Tanzania Sports Betting Association. Naungana mkono na Mheshimiwa DG hapa kwa James kwa kwamba leo tunazindua rasmi kampeni ambayo ni yenye nia ya kufikisha kilele cha miaka 20 ya Gaming Board of Tanzania, na sisi kama association ni mjumuiko wa kampuni zaidi ya 15 za sports betting, ambapo tutashirikiana bega kwa bega pamoja na bodi ili kuhakikisha tukio hili linafanikiwa. Ningependa kuanza na kutoa kwamba kama ratiba fupi ambayo tunatarajia kuifanya, ambapo tarehe 21 mwezi huu tutakuwa na bonanza ambayo itashirikisha makampuni pamoja na wafanyakazi wake, makampuni mbalimbali ya ambayo yamesajiliwa chini ya Gaming Board of Tanzania, pamoja na partners ama stakeholders ambao watashiriki kwenye hili bonanza. Lakini vile vile tuna mpango wa kufanya CSR, tutaenda kutembelea hospitali ya pale Ocean Road. Hii itakuwa tarehe 26. Tarehe 27 tutakuwa na stakeholders conference. Ningependa kuwakaribisha wote, tutakuwa na ma-stakeholder wote watakaohudhuria hii conference, lakini tutamaliza na dinner gala.
Hatuwezi tukasherehekea bila kufanya angalau jambo moja ambalo tutarudisha kwa jamii. Kwa hiyo tukaona ni vizuri katika kusherehekea huku basi tukumbuke wale wahitaji ambao tuliangalia katika hospitali zetu, tukagundua kwamba Ocean Road wana uhitaji mkubwa sana wa vifaa mbalimbali. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kabla ya kumalizia hii shughuli ya kusherehekea hiyo miaka 20 ambayo itakuwa ni tarehe 27 mwezi huu, basi angalau tufike Ocean Road tukiwa na kitu chochote kwa ajili ya kusupport maisha ya watu ambao wako kule. Na hii ni sehemu tu ya mambo ambayo tumekuwa tukifanya, sio tu kwa sababu ya miaka 20, lakini bodi tumekuwa tukishiriki katika maeneo mbalimbali kuchangia pale tunapoona kwamba pana uhitaji. Na uzuri ni kwamba hata maopereta wetu tumekuwa tukishirikiana nao sana katika hili, na tunahamasisha waweze kufanya hivyo kwa sababu ya ile dhana kwanza watu wanaichukulia kama michezo hii ni michezo ambayo kidogo ina kawawalaki, lakini sasa kwa kujaribu kurudisha kwa jamii Inaonyesha kwamba kumbe nao ina manufaa.
Mimi naitwa Lumuliko Mengele. Muli ni la kifupi tu kwa wale ambao mmezaliwa zamani kama mimi. Naitwa DJ Muli B. Kwanza ni washukuru waandishi wa habari, na kwa kuwa mimi ni mwandishi kama nyinyi sitarajii maswali baadaye. Hapo natania tu, lakini kwa kifupi sana naomba niwashukuru sana stakeholders. Nazungumzia wale ambao wamenipa nafasi ya kuwawakilisha. Taarifa ilikuwa si ya muda mrefu sana, ilikuwa muda mfupi, lakini kwa namna ambavyo mmejitoa kwa niaba ya kamati, naomba niwashukuru sana wote. Kiukweli mmefanya kazi kubwa sana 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 sana. Taarifa ilikuwa fupi, lakini ndani ya muda mfupi tumeweza kufanya wonders. So niwashukuru sana, lakini kama ambavyo Director General amezungumza ni kwamba safari imekuwa ndefu, lakini tunashukuru imekuwa ni safari yenye mafanikio. Toka kulipa kodi bilioni 2 mpaka kodi bilioni 100 na kitu si jambo dogo. Lakini pia watu wengi mbali ya ushindi na kuweza kubadilisha maisha yao, lakini pia tumeweza kusaidia watu kama ambavyo wamezungumza kwamba taenda Ocean Road. Si mara kwanza tunafanya hivi, tumekuwa tukifanya mara kwa mara kama bodi wamekuwa wakifanya, lakini sisi pia kama ambao tunaendesha hii michezo tumekuwa tukifanya mara kwa mara. Lengo letu kubwa ambalo sisi kama ambao tunaiendesha hii michezo ambalo tungependa sana kuona linafanyika huko mbele, kwanza ni kuhakikisha tunaendelea kufuata utaratibu ambao umewekwa kisheria kuufuata, lakini pia kuendelea kushirikiana na bodi kwa ukaribu sana ili kuhakikisha kwamba hii michezo inafanyaje inakuwa. Tunataka miaka miwili inayokuja isiwe tena bilioni 100, ikiwa bilioni 200 na vitu kama hivyo, lakini pia nataka miwili inayokuja kama ambavyo imekuwa ndio industry ambayo imeajiri watu wengi, basi iendelee kuajiri watu wengi, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa kushirikiana na bodi ili kuitapokuja sasa hata yale malalamiko madogo madogo ambao wamekuwa wakijitokeza yaendelee.